Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana Mungu atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako. Hii ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 15 na lile fungu la 4. Fungu hili ninalipenda sana na nimelisoma hapa hadi nikajisahau kama sijakusalimia. Shalom. Ninatumaini Mungu anakubariki kila inapoitwa leo. Leo nilikuwa nikitafakari ili fungu kwamba Mungu anaambia taifa la Israeli kwamba hawatakuwako maskini kwenu, yani nyie wana wa Israeli, hawatakuwako maskini kwenu. Na nikagundua siku hizi wana wa Israeli ni wana wa Israeli wengi, ikiwepo mimi hapa ni mwana wa Israeli wa kiroho, nasema ni mwana wa Israeli wa kiroho, yani watoto wote tuliotokana na uzao wa Abraham kupitia Isaka, hao ni wana wa Israeli leo. Sasa Mungu alituahidi akasema hawatakuwako maskini kwetu. Nikajiuliza kwamba sababu za umaskini ni nini? Sababu za umaskini ni nini? Nikagundua ziko baadhi ya sababu za umaskini ambazo kimsingi ninatamani kuweza kukuambia na ninatamani uweze kuzishinda, mimi na wewe tuweze kuzishinda, kwa sababu Mungu anaposema ahadi zake huwa anazitimiza. Lakini ukigundua kitu hakiko sawasawa na ahadi za Bwana, sisi ndio tuna shida. Sababu ya kwanza ambayo inafanya kuwepo na maskini wa Bwana, sababu ya kwanza ambayo inasababisha kuwepo na maskini wa Bwana ni mtazamo kuhusiana na utajiri, hasa kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wengi tumekuwa tuna mtazamo hasi kuhusiana na utajiri, na hii ni kwa sababu tumekuwa tukisoma mafungu au maandiko kwa kuyatafasiri vibaya. Fungu moja huwa linasema kwa mfano, ni rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Fungu hili limeweza kukoseshwa vibaya na mafungu mengine yapo mengi ambayo watu kimsingi wanayatumia vibaya, kuyatafasiri vibaya ili kukumbatia hali ya umaskini au kukumbatia ufukara na kupusha away utajiri na ufahari kwa ujumla yake. Nikwambie, Mungu hajawahi kufurahia maskini. Mungu anatuita watu wote, lakini Mungu hajawahi kufurahia hali ya umaskini. Mungu anatupatia mambo bora kila siku, na ndio maana tuna hata jitahidi kukimbia kwenda mbinguni. Nini kinachokupeleka mbinguni? Ili ukafurahi, ukaishi maisha mazuri, maisha yaliyo matakatifu. Na ndio maana utagundua tunapompokea Yesu kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yetu, tunapaswa jambo la kwanza kabisa kumkubali na kuishi maisha matakatifu hapa hapa katika dunia ya dhambi, kwa mfano ya kwamba maisha matakatifu kule mbinguni. Kwa hiyo utagundua maisha hayaanzii mbinguni, maisha yanaanzia hapa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni mtazamo hasi kuhusiana na umaskini. Lakini umaskini ni nini? Umaskini ni hali ya kukosa kitu. Umaskini ni hali ya kukosa mahitaji, mahitaji hasa muhimu ya kwako, lakini pia hasa muhimu ya watu kimsingi wanaokutegemea. Nimewahi kuongea kuhusiana na siri za kufanikiwa katika kupata utajiri wa mali. Unaweza kubonyeza linki hapo juu ukaenda kujifunza zaidi. Lakini umaskini ambao ninauzungumzia siku ya leo ni umaskini ambao unaitwa umaskini wa Ebion. Umaskini wa Ebion, yani neno la Kiyunani ambalo linamaanisha ufukara, kukosa chakula, kukosa mavazi, kukosa kipato cha kutosha. Sasa sababu ya pili ya watu kuwa maskini, sababu ya pili ni uvivu na kukosa kazi. Uvivu na kukosa kazi. Uvivu na kukosa kazi. Biblia inasema hivi katika Mithali 10 fungu la 5, Biblia inasema mwenye busara hukusanya wakati wa mavuno, kulala, yani ndio huo uvivu, wakati wa kuvuna ni aibu. Biblia imesema hivyo, Kulala wakati wa kuvuna ni aibu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpatia Adam kazi, akamwambia ulime na uitunze. Kwa hiyo Mungu daima ndani ya mwanadamu yoyote amempatia kazi ndani yake. Unaweza ukamuuliza Mungu, Mungu umeniweka kazi gani ndani yangu kabla mimi sijaanza kutafuta kazi? Mungu umeweka nini ndani yangu ambacho kinaweza kikawa productive, kikanipatia fedha ili niweze kupata huduma, niweze kujikomboa katika umaskini. Kwa hiyo Mungu atakupatia ushindi. Usikubali siku, wiki, mwezi, mwaka ukapita ukawa na uthibitisho wa kulitimiza ili fungu kwamba unalala. Umaskini unaletwa na uvivu. Sababu ya tatu ni ujinga na kukosa akili ya maisha. Ninaposema ujinga na kukosa akili ya maisha, sio tusi. Ujinga ni kutofahamu kimsingi, au saa nyingine tunaweza tukasema kupuuza zaidi. Unaweza ukawa unafahamu vitu lakini unapuuza. Sikia Biblia inavyosema katika Mithali 20 fungu la, katika Mithali 21 fungu la 20. Biblia inasema hivi: nyumbani kwa mwenye busara mna hazina za thamani, lakini mpumbavu huponda mali yake yote. Aha. Ujinga upi ambao unazungumzwa katika hii na kukosa akili wa maisha katika hili fungu ni kwamba kuna mtu ambaye anafanya kazi. Pointi ya pili nilisema ni kukosa kazi, lakini pointi hii ya tatu ni kwamba huyu mtu anafanya kazi vizuri na anawajibika vizuri na kimsingi anapata vizuri, isipokuwa haweki akiba. Biblia inasema nyumbani kwa mwenye busara mna hazina ya thamani, yani kuna akiba, lakini mpumbavu huponda mali yake yote. Kwa hiyo pasta, sijakutukana, isipokuwa Biblia ndio imesema mtu ambaye anakula vyote ni mpumbavu. Kwa hiyo mpenzi, usitimize hili fungu kwa kuwa mtu mpumbavu, lakini utimize hili fungu kwa kuwa mtu mwenye busara. Mtu mwenye busara ni yule ambaye anaweka akiba, kwa hiyo hapondi vyote. Ina maana hawezi kuishiwa, hawezi kuishiwa, hawezi kuishiwa kitu. Kwa hiyo unaweza ukafata utaratibu, kwa sababu kuna wataalamu ambao wao kazi yao ni kuongelea mambo ya fedha, wao mambo yao ni kuongelea aina gani ya utunzaji. Pata maarifa, usiwe mjinga, ufanye kitu sawasawa na vile ambavyo Mungu ametutia moyo katika hili neno. Lakini katika point inayofuata ya nne ni kwamba kwa nini sasa watu wengi hawana akiba? Ni kwa sababu wanadharau kuweka kidogo kidogo. Moja ya sababu tunasema self discipline, nidhamu binafsi. Watu wengi huwa wana ile hali ya kusema nitaanza kuweka akiba kipato changu kitakapokuwa kikubwa, majukumu yatakapopungua, mshahara utakapoongezeka. Nikwambie, hakuna siku majukumu yatapungua katika maisha yako. Hakuna siku majukumu yatatosha katika maisha yako. Kila siku inapoitwa leo ndio majukumu yanaweza yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo uwe na nidhamu binafsi ya kutunza kidogo kidogo. Sikiliza Biblia inavyosema katika Luka 16 fungu la 10. Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa, na yoyote asiye mwaminifu katika mambo madogo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Hiyo ni kanuni na Biblia imesema hivyo kwamba ukishindwa kuwa mwaminifu kwa 1,000 hautakuwa mwaminifu kwa 10,000, na ukishindwa kuwa mwaminifu kwa 10,000 hautakuwa mwaminifu kwa 100,000, na ukishindwa kuwa mwaminifu kwa 100,000 hautakuwa mwaminifu kwa milioni na kuendelea. Kwa hiyo anza leo kuchuma kidogo kidogo na kuweka kidogo kidogo, kwa sababu pia Mithali 13 fungu la 11 Biblia inasema mali ya haraka haraka hutoweka, lakini akusanyaye kidogo kidogo ataiongeza. Kuna mtu anasema, yani nitaamka siku fulani nimeshinda milioni 10. Biblia inasema mali ya haraka haraka hutoweka. Na ukitaka kuthibitisha hili neno ambalo limeandikwa katika Biblia, nenda uangalie wale watu wote waliopata fedha za bahati nasibu, utagundua asilimia kubwa ni wale ambao walipata pesa za bahati nasibu lakini zikatoweka. Kwa nini? Hawakuwa na uwezo wa kutunza hata kidogo walichonacho. Kwa hiyo hata walipokipata kikubwa walikitawanya. Na mimi nitakutafakarisha swali hivi, kwa mfano ukipewa bilioni 1 sasa hivi utafanyia nini? Kumbe umaskini sio kutokuwa nacho. Umaskini ni kutokuwa na nidhamu ya kutunza kidogo kidogo kwa mujibu wa haya mafungu. Lakini sababu nyingine inayosababisha sasa ya tano inayosababisha kuwepo na umaskini ni ubinafsi, uchoyo. Uchoyo na ubinafsi ndio unawafanya watu wanakuwa maskini. Biblia inasema hivi, atoae kwa ukarimu huzidi kutajirika, lakini bahili huzidi kudidimia katika umaskini. Hizo ni sheria za kiroho kwenye uchumi. Biblia inasema yule ambaye ni mkarimu na ambaye anasaidia, hata wakati mwingine Biblia imesema anayemsaidia maskini anamkopesha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atamlipa kwa tendo lake jema. Hiyo ni Mithali 19 fungu la 17. Kwa hiyo unapobarikiwa, Mungu amekubariki ili na wewe ukabariki watu wengine. Kwa hiyo hakikisha unashinda ubinafsi, unashinda umimi, unashinda kujiona mwenyewe zaidi, lakini uwe mkarimu kwa watu wengine, kwa sababu atoaye kwa ukarimu huzidi kutajirika na anayekuwa bahili anazidi kudidimia katika umaskini. Hii ni sababu ambayo inawafanya watu wengi wa Mungu wanakuwa maskini. Lakini pia sababu nyingine ambayo inafanya watu kuwa maskini ni roho ya dhuluma au tabia ya kudhulumu. Sikia, Biblia inasema hivi: haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza. Nasikia, mali zenu zimeoza, na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Sikia, mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Aha, hawa jamaa wanatunza akiba, wanafata sheria ya kutunza akiba vizuri. Lakini anasema angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliwauzia kwa hila, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Utagundua hawa watu wamewaajiri watu, wamefanya biashara na watu, lakini wamewadhulumu. Biblia inasema hata fedha walizoziweka katika akiba, hata mali walizoziweka katika akiba zimeoza, hata mavazi waliyoweka katika akiba yameoza. Hii ni katika Yakobo 5 fungu la kwanza mpaka la 4. Kimsingi usije ukamdhulumu maskini. Biblia inasema hivi katika Mithali 22, 22 mpaka 23. Biblia inasema usimdhulumu maskini kwa kuwa ni maskini, wala usimnyime fukara haki yake mahakamani, maana Mwenyezi Mungu atawatetea na atawapokonya maisha yao wale wote wanaowadhulumu. Kwa hiyo unaweza saa nyingine ukafanya, ukawa unawekeza akiba, ukawa unafanya kazi kwa bidii, ukawa unajituma, ukawa unajiwajibisha kujikomboa kwenye umaskini, lakini unadhulumu. Unadhulumu house girl wako, unadhulumu mfanyakazi wako wa dukani, unawadhulumu watu walio chini yako. Biblia imekanya kabisa kwamba ukiwa una tabia ya kudhulumu hivyo, umaskini itakuwa ndio hukumu yako. Mungu atakupiga kwa mapigo mengi ikiwepo la umaskini. Lakini sababu nyingine inayofanya inayofanya watu kuwa maskini ni ulaji kuongezeka. Wewe umepata tu kidogo mshahara ulioongezeka, basi ulaji wako na wewe umeongezeka, maisha yako kidogo yamebadilika. Katika kanuni za kitajiri za kiroho ni kadri ambavyo unazidi kuwa na vitu, kadri ambavyo unazidi kupata zaidi, ndio unapaswa uwe mnyenyekevu. Ndio maana utagundua Yesu alikuwa na uwezo mkubwa, lakini alijishusha. Sio kwa sababu alikuwa hana. Lakini sisi matajiri wetu ndio utanunua vitu vya gharama, utakuwa na vitu vingi vizuri vizuri na vikubwa vikubwa kadri ambavyo utajiri umeongezeka. Lakini kanuni ya kibiblia, unapopanda kiuchumi ndio unapaswa uonekane, yani act block, unaonekana. Ndio Biblia inatumia neno anav, A-N-A-V, ni neno la Kiebrania ambalo linamaanisha kupretend au kujishusha, kuhumble yourself. Yani una uwezo wa kula bata kwa Kiswahili cha leo, lakini maisha yako ukayaishi kama ya kawaida, ukahakikisha tunapata mahitaji yako ya msingi. Ndio maana unaweza ukagundua kwenye jamii matajiri, kuna msemo mmoja unasema matajiri wanaishi maisha ya maskini, alafu maskini ndo wanaishi maisha ya matajiri. Mfano huu, ushahidi nimekupa ni mfano wa Yesu Kristo. Biblia inasema alikuwa ni tajiri lakini akajifanya maskini. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo mapato yako yanapozidi kuongezeka, ndio unapaswa pia upunguze matumizi. Na ndio maana utagundua hata matajiri sio muda wote huwa wana hela. Ukitaka kuona hili, nenda ukaombe hela matajiri, atakwambia sina. Sio kwamba hana, anayo, lakini haina matumizi na wewe wakati huo. Au atakwambia nitakupa baadaye. Lakini ni kwa sababu tu amepunguza matumizi na ana nidhamu binafsi. Kwa hiyo watu wengi tumepata bahati huenda, lakini pia huenda tumepata uhalisia tunachostahili tukapata fedha, lakini kwa sababu tukatumia zaidi hatimaye tukapata umaskini. Sikia Biblia inasema katika Mhubiri 5 fungu la 11 inasema mali yakiongezeka hao walao nao wanaongezeka, na mwenyewe hufaidiwa nini ila kuyatazama kwa macho yake tu. Unaona, anasema mali yakiongezeka na hao walao nao wakiongezeka, mwenyewe huyu mwenye mali anayatazama nini? Atanufaika na nini? Leo ndio hii mtu akipata fedha tu kidogo anawapambe, tunaita machawa siku hizi. Kidogo tu na fedha kidogo, machawa wengi. Utakuwa maskini na hao machawa wenyewe watakucheka. Sababu nyingine wanaofanya Wakristo tukawa maskini au watu wa Mungu au wana wa Israeli wa kiroho leo tukawa maskini ni matumizi yanayozidi kipato chetu. Matumizi yanayozidi kipato chetu. Katika Mithali 21 fungu la 20 Biblia inasema hivi: kuna hazina ya thamani na mafuta katika maskani, yani nyumba ya mwenye hekima, bali mwanadamu aliye mpumbavu huyameza. Yaani maana yake ni nini? Maisha yako yatengeneze yaishi sawasawa na kipato chako, kwa sababu unaishi we mwenyewe, unaishi we mwenyewe, haumuishii mtu yoyote. Mtu mmoja aliwahi kuandika kitabu chake kinaitwa The Five Regrets of the Dying. Juto la kwanza kabisa akasema, ninatamani ningeliishi maisha yangu, ninatamani ningeishi maisha yangu, kwa sababu tunakabiliana na kuishi maisha ya watu wengine. Kwa hiyo sababu sio Mungu. Hata ukiomba ukalala makanisani, ukagaragara makanisani, ukafunga 365 days, yani kwa mwaka, lakini ukaishi nje ya kipato chako, wewe utakuwa maskini. Na ukishaishi nje na kipato chako, unaleta sababu nyingine ya umaskini ambayo inasababisha umaskini ni kuingia kwenye madeni. Biblia inasema hivi katika Mithali 22 fungu la 26 mpaka 27, inasema mmoja wao mwenye kuweka ahadi, watu ambao hujiwekea wadhamini wa madeni, Ikiwa huna chochote cha kulipa, hata kitanda unacholalia kitachukuliwa. Unaona, anaingia kwenye umaskini hata anakosa kitanda. Kwa sababu gani? Aliishi maisha huenda yaliyo nje ya kipato chake, yaliyo nje ya uhalisia wa kile anachoingiza, na kwa sababu aliishi hayo akajikuta anaingia katika madeni. Kukopa sio dhambi. Kukopa sio dhambi, lakini tunakopaje? Biblia inaturuhusu tukope kwa jambo moja tu. Biblia inaturuhusu tukope kwa biashara, kwa lengo la kufanya biashara, tena sio biashara mpya, kutop up. Katika Wafalme wa Pili sura ya 4 utasoma fungu la kwanza mpaka la 7 kwa muda wako, utagundua ya kwamba Biblia imeturuhusu mara moja tu tunaruhusiwa kukopa, na tunaruhusiwa kukopa kuongezea biashara ambayo kimsingi inasuasua. Yaani haturuhusiwi kukopa kuanza biashara mpya. Tunaruhusiwa kukopa kutop up kwenye kile ambacho umekianzisha, na haturuhusiwi kukopa kwa mambo mengineyo. Kuna watu wanakopa, anakopa ili akachange harusi, anakopa ili akanunue vitu ambavyo tunatumia neno la kitaalam tunasema liabilities, vitu ambavyo kimsingi vinanyonya, vinachukua, vinatumia fedha, havizalishi fedha. Mungu na akusaidie kama una hii tabia ili usije ukajiletea umaskini katika paa yako. Lakini pia sababu nyingine ya umaskini hata iliyosababisha mpaka tukaingia kwenye madeni na mikopo ni kukosa mipango, au tunasema budget, kukosa mipango. Mungu ana mpango. Ndio maana maisha ya Mungu ambayo ameyafanya siku zote kwenye maisha yetu, amekuwa ni Mungu wa mipango. Utasoma katika Yohana 2 fungu la 4, utagundua Yesu aliwahi kuambiwa afanye muujiza na mama yake wa kubadilisha, kuleta divai, yani kuleta utajiri. Kama ni divai, maana ni kitu ambacho kilikuwa hakipo, kimeisha, sasa alete. Kwa hiyo ni hali tunasema alete ufahari, kwa hiyo ni kama kuleta utajiri fulani hivi. Lakini Yesu alikuwa na mpango, akamwambia mama, nina nini na wewe, saa yangu bado. Maana yake ni nini? Discipline ambayo mpaka awe ana mpango rasmi wa kutenda muujiza ndio akakubali ya kwamba nitafanya huu muujiza. Kwa hiyo na wewe kuwa na mpango, sio tu unatoka toka tu uishi na mpango, unaenda unakutana kitu fulani, unachukua, unanunua. Uwe na mpango, uwe na mpango maalum. Na kumbuka, wakati nasoma Bugema, nilikuwa na rafiki yangu tunasoma naye anaitwa Pastor Dickson Nyomae. Huyu Pastor Dickson amenifundisha kitu kikubwa sana wakati huo, na kimsingi nilijifunza kupitia kwake kwa vitendo. Pastor Dickson alikuwa akienda kununua sokoni Busika, ni mchungaji wa kiume, lakini kabla hajaenda kununua kwenye soko la Busika lilikuwa linaitwa, alikuwa anaainisha vitu ambavyo anaenda kununua hata cha 100. Anasema ni atanunua nyanya za 400, atanunua kitunguu, atanunua. Kumbuka huyu ni pasta mwanaume. Yaani kilichonibariki ni kwamba ananunua vitu vya ndani na ni pasta mwanaume, lakini ameviweka katika mpango. Kwa hiyo anapofika sokoni hakurupushwi, sijui nunua hiki, nunua, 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 nunua. No, akifika hata akikutana na kitu ambacho ni kizuri anashawishiwa kuweza kununua kwenye masoko huria. Yeye atakipiga picha, atakihifadhi, atakiweka kwenye mpango kwamba atakinunua wakati mwingine. Kwa hiyo kuwa na hii tabia ni ya Pastor Dickson Nyamai ambaye kimsingi alikuwa na nidhamu vizuri ya kuweka mipango yake. Na Biblia inasemaje katika hili jambo? Katika Mithali 21 fungu la 5 Biblia inasema hivi: mipango ya mtu wa bidii huleta mali wao kwa wingi, sio tu mali, kwa wingi, lakini kila aliye na pupa huishia patupu. Mungu anatuzuia kuwa na pupa. Umeenda tu umeona kiatu kizuri, piga picha, kihifadhi, kiweke kwenye mpango, utanunua. Kwa hiyo utagundua Mungu hana shida. Wala kuna watu wanakemea mapepo. Pepo ni lako wewe mwenyewe la kukosa mpango. Hiyo ni sababu nyingine ambayo inasababisha watu kukosa utajiri au kuwa maskini. Lakini sababu nyingine ambayo inasababisha watu kuweza kukosa fedha za kutosha, kukosa mali za kutosha, kukosa maisha ambayo kimsingi yanaliishi lile fungu la kutokuwa maskini. Sababu nyingine ni hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Nikwambie, Mungu anayo madhabahu ambayo madhabahu hii inahitaji utoaji. Hofu au kicho katika mambo ya Mungu. Hapa ndio tunapata neno sadaka, na kabla ya sadaka tunapata zaka. Kwa hiyo kuna sadaka nyingi, lakini kuna zaka ile moja ya 10 ya kile ambacho unakipata. Mithali katika kitabu cha Malaki 3 fungu la 8 mpaka la 10, Biblia inasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mwaniibia mimi. Lakini nyinyi mwaniuliza, je, tumekuibia kwa namna gani? Naam, mmeniibia kwa zaka na sadaka zenu. Ninyi na taifa lote mmelaaniwa kwa sababu mmeniibia mimi. Haya basi, leteni ghalani mwangu zaka yote, ili nyumbani mwangu kuwe na chakula cha kutosha. Kisha mwaweza kunijaribu, nitajaribu namna hiyo mtatoa, kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni mibaraka tele. Mnijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya kuwapatia mibaraka. Kwa hiyo sababu nyingine ya umaskini sio pepo, eti pepo la uchumi. Sababu nyingine ya umaskini ni wewe mwenyewe kutokuwa mwaminifu, kutokuwa na hofu, kutokuwa na kicho kwa Mungu. Mpatie Mungu sehemu yake, lakini pia uwe na hofu ya Mungu katika maisha yako. Sababu nyingine ya umaskini ni kwamba kuwa na chanzo kimoja cha kipato. Biblia inasema katika Mhubiri 11 fungu la kwanza na la pili, nitasoma kupitia Biblia ya Habari Njema. Biblia inasema, jishughulishe na biashara hata kama ni kwa kubahatisha. Sikiliza hiyo sentensi, hujui, lakini hivyo hivyo ndio maana ya neno kubahatisha. Yaani hujui utafanyeje, hujui utaendaje, hujui utatendaje, lakini hivyo hivyo ufanye. Ndio maana Biblia inasema jishughulishe na biashara hata kama kwa kubahatisha. Yawezekana baadaye utapata chochote kile. Fikiria neno ambalo Biblia imetumia ni yawezekana, maybe. Sio kwamba ni uhakika kwamba ukishajishughulisha na biashara utapata, lakini nasema maybe. Kwa hiyo lazima uwe una ile hali ya kuwa na moyo wa kutake risk. Yaani kukubali hata kupoteza, kwamba jishughulisha na biashara hata kama kwa kubahatisha, yawezekana baadaye utapata chochote kile. Alafu fungu la pili nasema wagawie watu 7 au 8 sehemu yako, maana hujui balaa litakalofanyika duniani, litakalofanyika duniani. Sasa fikiria, Biblia imesema hivi, kuanzia watu 7 au watu 8 wagawie sehemu yako. Kwa hiyo maana yake Biblia inasema nini? Tuwe tuna vyanzo vya vipato kuanzia 7 mpaka 8 na kuendelea. Yaani vikipungua sana ni 7. Kwa hiyo ndio maana utagundua hakuna maskini hakuna tajiri aliyeajiriwa, hakuna tajiri mwenye chanzo tu kimoja cha mapato. Ukikuta mtu ameajiriwa na ni tajiri kweli kweli, ujue huyo ni fisadi, ujue huyo ni mwizi. Biblia imetutia moyo kwamba ili kuushinda umaskini lazima tuwe tuna vyanzo vingi vya vipato. Kwa hiyo hiyo ni sababu ambayo inasababisha watu wengi wawe maskini, kwa sababu ya kutegemea chanzo kimoja cha kipato, iwe ni biashara au ni ajira, lakini ikiwa ni chanzo kimoja italeta umaskini. Lakini sababu nyingine sasa, sababu nyingine ya mwisho ambayo inasababisha watu tukawa maskini ni mikosi na mabalaa. Mikosi na mabalaa. Biblia inasema kuna na balaa mbaya sana naiona chini ya jua, nayo ni hii: mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya, naye akiwa amezaa wana, hamna kitu mikononi mwake. Huyu jamaa ana nidhamu ya kuweka fedha. Huyu jamaa Biblia inasema anajinyima. Huyu jamaa amefuata kanuni zote, karibu zote ambazo nimezisema. Lakini huyu jamaa Biblia inasema mali alizoziweka zimepotea kwa bahati mbaya, na yeye zimepotea kwa sababu akiwa amepata wana. Lakini utagundua huyu jamaa amewekeza sehemu ambayo ni bad investment. Biblia nyingine imewahi kusema, katika version nyingine imesema zimepotea kwa bahati mbaya kwa sababu amepata mkosi na amepata balaa kwa sababu amewekeza mahali ambapo sio sahihi. Mtu anapata fedha anaenda kuwekeza kwenye kitu kisicho sahihi. Mtu anapata fedha anaenda kuwekeza kwenye biashara isiyo sahihi. Mwisho wa siku anakuwa amepoteza fedha yake yote. Sasa ili uweze kuwekeza sehemu ambayo ni sahihi, moja, jambo la kwanza kabisa, kama mimi mchungaji nitakupa ushauri ya kwamba lazima ukae na Mungu wako, umuombe akuelekeze nini unapaswa kufanya. Kaa na Mungu wako, omba Mungu wako, omba spiritual guidance, mwongozi wa kiroho kwamba Mungu, nifanye nini ili niweze kujikwamua na hali iliyo mbaya ya maisha kwenda iliyo njema. Hiyo ni jambo la kwanza. Mbili, hakikisha una elimu na ujuzi wa kutosha wa kufanya biashara au uwekezaji fulani kabla hujaenda huko. Hakikisha unajua elimu na ujuzi na taaluma na kimsingi ujumla wake kabla hujaenda kufanya jambo fulani katika maisha. Fedha tu sio fedha. Fedha na ujuzi ndio inaleta mafanikio, lakini fedha na ujuzi na Mungu ndio vinaleta mafanikio. Sikiliza, akili kichwani, Yesu moyoni, fedha mfukoni, mafanikio kwenye maisha. Mungu naendelee kukubariki, uendelee kutoka kwenye umaskini na ukae kwenye maisha yenye unafuu na hatimaye yenye utajiri, lakini mwisho wa siku Mungu aendelee kutukuzwa katika maisha yako. Ningependa pia nisikie sababu nyingine inayowafanya watu wakawa maskini, na mimi nitapenda kujifunza kutoka kwako. Lakini sitakuacha hivi, natamani niweze kukuombea. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru kwa masaa haya mengine tena. Neema yako imetukumbusha kwamba ulituambia hatutakuwa maskini katika maisha yetu. Huenda saa nyingine tumepata umaskini kwa kujua, kwa makusudi kabisa tukakubali, tukakumbatia, tukadhani ya kwamba Yesu umetuita ili tuwe maskini, ili tupate matatizo, kwamba ndio utukufu wako uwe mwingi. Lakini kwa kuwa tumejifunza kutokuwa na mtazamo mbaya dhidi ya mafanikio hasa ya kitajiri, neema yako Bwana itutoe huko na utukufu wako uwe nasi. Lakini umetufundisha kanuni mbalimbali za kibiblia za kukutoa katika umaskini. Neema yako sasa ituuishe kuishi katika vitendo yale yote ambayo umetuelekeza, na hatimaye watoto wako wakapate ushindi wa kutoka katika hali mbovu za maisha. Tunaomba jina lako takatifu likapate kuuisha tena maisha yaliyo bora kwa watoto wako. Tumekataa roho za umaskini, tumekataa hali za umaskini kwa jina la Yesu Kristo, amina.